Jeshi la Polisi limetoa maelekezo ya ukaguzi wa magari yote nchi nzima, na sasa hivi imefikia mwisho. Kuna operation ya nyakua nyakua kimyakimya na kwa kishindo kuwabaini wale ambao kwa namna moja ama nyingine wanaendelea kufanya mapuuza ya utii wa sheria bila shuruti. Kama alivyoeleza mwenzangu kwamba kuna maeneo mengine yana mteremko, yana kona, yana mlima. Maeneo hayo nyinyi mnayafanyia mapuuza, hamtaki kufuata mserereko mzima wa sheria ya UsalamaBarabarani sura ya 168 mwaka 2002 fungu la 64 michoro na alama na taa za barabarani. Lakini vile vile kuona kwamba maeneo yale ni hatarishi, mnatakiwa mwende mwendo kulingana na namna ambavyo maelekezo au alama na ishara zinawaelekezeni. Lakini kwa kuwa nyinyi ni wajuzi wa kutambua hatari ambazo zinaonekana na zisizoonekana, ni budi sasa mwanze kujionya na kutambua kwamba mnao wajibu mkubwa wa kulinda mali na maisha yenu na Watanzania wengine ambao wako kwenye matumizi ya njia. Hatari ambazo zinaonekana kwa haraka ni mzigo ambao umeubeba au unaosafirisha. Kwanza kuutambua ni mzigo wa aina gani. Je, ni mzigo hatarishi? Je, ni namna gani ninatakiwa nipate uelewa niweze kujizuia ili niweze kufikisha salama kwenye mlima, kwenye mteremko, niende mwendo ambao unafanana na mzigo nilioubeba ili usije ukanilazimisha kwenda nisikotaka. Lakini operation ya nyakua nyakua kimyakimya na kwa kishindo, maana yake tutakapokubaini dereva ambaye unafanya mapuuza ya utii wa sheria bila shuruti, maana yake tutakunyakua, tutakupiga pingu jela, tutakuandalia mashtaka kukufikisha mahakamani wewe kama dereva. Lakini tutakapobaini kwamba umekiuka fungu la 69 ya sheria ya UsalamaBarabarani ambalo limeweza kubainisha mambo mbalimbali au ubovu mbalimbali ambao ni ubovu wa gari ambalo halitatumika kwenye barabara au kuendeshwa kwenye barabara ya umma na kushirikiana na makundi mengine, endapo haya yafuatayo hayakukamilika kwenye gari lako: ikiwa injini ina shida, gearbox ina shida, chassis ina matatizo, mfumo wa breki, mfumo wa umeme, matairi na bodi yenyewe na kioo cha mbele windscreen na zile fagio na taa kama hazifanyi kazi, maana yake ni wajibu wewe mwenye taaluma dereva. Na kama mmiliki amekupa kibali cha kuendesha chombo hicho na wewe ni taaluma yako, na wewe ukakubaliana naye ili mkawe hatari kwa watumiaji wengine, maana yake wote kwa pamoja mtawajibika kuchukuliwa hatua ambazo sasa ni pamoja na adhabu isiyo kuanzia shilingi 50 za Kitanzania na zilizozidi shilingi 300,000 za Kitanzania au jela miaka 2 mpaka miaka 3 au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo ili tuepukane na hilo ni utii wa sheria bila shuruti, na tutambue kwamba kila mmoja anao wajibu wa kusimamia sheria, taratibu na kanuni, kwamba UsalamaBarabarani unaanza na mimi, wewe na sisi sote. Cha msingi ni kila mtu kujionya na kutambua kwamba anao wajibu. Kumbe tukiwa na uwiano wa sheria wa matumizi ya njia kwa mujibu wa fungu la 50, sote tutafika salama. Wahenga wanasema haraka haraka haina baraka, kawia fika.